Tunaanza na habari za kitaifa. Nchi nyingine za Afrika zimeshauriwa kuiga mfano wa nchi za Tanzania na Rwanda katika utoaji wa fursa za uongozi kwa wanawake katika nyadhifa mbalimbali, hali ambayo imetajwa kuchochea zaidi maendeleo katika jamii ya nchi hizo. Kutoka Arusha, Jamila Omar anaarifu.
Ujumbe kutoka katika mkutano wa ngazi ya juu wa Umoja wa Afrika kuhusu haki za binadamu umetoa wito huo jijini Arusha, ambapo mkutano huo pia ulijikita katika maudhui yaliyolenga kuadhimisha miaka 10 ya uanzishwaji wa Mahakama ya Afrika ya Haki za Binadamu.
In Rwanda today, women constitute 64% of the legislature, 40% of the executive, 40% of the judiciary, 40% of provincial governors and 38% of district councillors. Our host, the Republic of Tanzania, is one of the countries with more than 30% of women representation in parliament.
We both share the view that good governance, human rights, and rule of law are the driving force for development and an essential part for realizing society's full potential.
Makamu wa Rais wa Tanzania Samia Suluhu Hassan, ambaye ndiye alikuwa mgeni rasmi katika mkutano huo, ametilia mkazo mpango wa kuwasaidia wanawake pote Afrika katika kukabiliana na mambo yanayowakosesha haki na kudhalilisha utu wao.
We should not be blinded by this success and headways. Rather, we should be able to assess whether they have made significant impact to the majority of our people in the continent. Human rights violation is still notable in various parts of our continent, especially among women and children who are mostly affected.
Mazungumzo haya yanafanyika wakati wanawake katika jamii ya Kiafrika wakitajwa kukabiliana na changamoto nyingi zikiwemo afya, elimu, ukeketaji, ndoa katika umri mdogo na mfumo dume katika baadhi ya jamii. Jamila Omar, Channel 10, Arusha.